Kwa majina naitwa Fatu vya Mungu. Mimi ndiyo mama yake ya huyu mgonjwa mnaona hapa, Ramadhani Bigirimana. Ameanza kuumwa paralaizi ya mguu na mkono, kumbeba hospitali wakanambia kuna mshipa wa mkichwa umeziba huko kama vile na kakivimbe, anatakiwa operasyon. Wandugu zangu, ninawaombeni Waislamu na wasiokuwa Waislamu, munisaidie ili nione kama mtoto huyu wangu ataweza akanusurika. Yule ambaye ataichangia 10 5 inaweza kuwa ndo sababu ya kuokoa maisha ya mtoto wangu. Mtoto wangu yuko na mtoto wawili ungali mdogo, ili mnaweza mkanisaidia ili tuone kama anaweza kuendelesha maisha yake kwa kuinua kulea watoto wake hao wawili. Wandugu zangu, na waombeni Waislamu na wasio Waislamu, mnisaidie, mnisaidie ili kwa msaada, ili tuone kama naweza kenda kutibiwa huko nje kwenye madaktari wamenituma nimpeleke. Insha Allah Mwenyezi Mungu atawalipa. Sina chenye nitachowalipa, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipeni wa ndugu zangu.
Kwa hiyo nimekuja mbele zenu ndugu zangu, naomba msaada, maana naumwa. Kila mnaona moyo yenyewe gisi naumwa kivimbe, ndio nakuja kwenu ndugu zangu kuomba msaada, ndugu zangu Waislamu na sio Waislamu wote, mwenye ataguswa inshallah, naomba msaada funa mtarajia malipo kwa Mungu. Na kwa hiyo nimeparalyze mkono na mguu hapa, sitembei, sishimami. Kwa hiyo nakuja kwenu kwa kazi wa Burundi na ulimwengu mzima, wewe Burundi usio kwa Burundi, pote kwa Muislamu yoyote ataguswa, naomba msaada kabisa, nione kama naweza kwenda kutibiwa hichi kivimbe cha mkichwa inshallah, na Mungu ndiye atawalipa. Sababu hapa na maumivu nasikia ni makali sana, nikisema mnavyoona kisi kinavimba hapo, yani maumivu nasikia ni makali sana kabisa, usiku silali yani. Kwa ndugu zangu naomba sana tena sana, ili mjitolee, nione kama naweza kupata hizo pesa nende nchi ya nje huko kutibiwa yani.
Naitwa Nionzi Mashani Jane, kwa jina maarufu Jatijani. Mimi kama kiongozi wa kina mama wa Kiislamu nchini Burundi kwa mibu, na kama gisi mmesikia mgonjwa alivyozungumza na mama mzazi wa Ramadhani alivyozungumza. Sasa nataka niwape majibu kitu ambacho kinahitajika kwa haraka. Sasa ikabidi akawashauri kumpeleka India ima Nairobi. Operasyon ya kwanza ni chirurgie, aliomba dolari 9,500. Baada ya operasyon ya chirurgie pako radiotherapy ya kutoa ile mikrobi yote inasimamia dolari 4,500 mpaka dolari 5,000. Akahesabia hotel 60 jours mpaka miezi mitatu ni dolari 5,400. Tike ya ndege, kwa sababu hatakwenda mwenyewe mgonjwa, atakwenda na mdogo wake. Walikwenda kuuliza tike ya ndege Kenya Airways dola 600 aller retour. Wote wawili mgonjwa na mdogo wake ni dolari 1,200. Watakapofika airport itabidi ambulansi ya hospitali ije kumchukua, na ile ambulansi watalipa dola 20, na kusiku kula watatumia dola 10. Yaani miezi mitatu ni dolari 900. Kwa jumla zote panatakiwa dolari 22,040. Dolari 22,040 ndio pesa yote inatakiwa ya mgonjwa atakuondoka nayo. Ata baada ya hizo operation mbili atabakia kule miezi mitatu. Yaani hizi pesa zikipatikana hata kesho anaondoka. Tunaomba Waislamu na wasiokuwa Waislamu walioko hapa Burundi, wako nje ya Burundi, yoyote yule atakayeona klipu hii, video hii aguswe na imani, mjitolee kwa ajili ya Allah. Chochote utakachokitoa, iwe ni moja, 2,000 mpaka na milioni 10, mwenye ana uwezo atoe, tuweze kuokoa maisha ya kaka yetu, mtoto wetu. Na yule hata na 500 asiokopi.
Tumefungua namba za akaunti ya marundi, ya paundi na dolari, mtaziona. Atakayetaka namba ya Lumicash, kwa hiyo watawaonesha namba ya code ya agent wa Lumicash, ni mtaweka insha Allah. Usizarau hata 500 yao, hata 100 usizarau. Unaweza kuona kile kidogo unachokitoa kikanusuru maisha ya ndugu yetu. Kwa hiyo tuna mlango uko wazi, waliokuwa nje, waliokuwa hapa ndani, karibuni tuweze kuokoa maisha. Wanatuambia tukikawia sana, kio kina affect maisha, macho. Mnaona gisi kinawiva, mnaona mwenye, mnaona hivi hapa macho inakuwa tena kina mishipa ya macho kimevunja, haoni, anakuwa flu. Kwa hiyo, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.